Tulia. Unaitwa nani?
Moses.
Moses Wetangula ama Moses nani?
Moses Njoroge.
Moses Njoroge, kohana atia?
Kikoru.
Unajua mtu anaitwa Wambugu?
Hapana.
Hujamjua mtu anaitwa Wambugu wa Madhagania?
Hapana.
Yuko hapa leo. Hebu nenda umsalimie ule rafiki yangu pale dakika moja tu.
Njoo.
Najua uko busy sana. Nataka umsalimie pale. Ni maneno ya Mungu.
Usiogope, wewe usiamke, kaa tu.
Tunasema balbole tu. Msalimie.
Bwana atia?
Mkaribishe hapo.
Hanini.
Ohanini kimono.
Karibu. Kaa, usiogope bro. Kiti ni yako bana. Kwa nini usimame mheshimiwa?
Haya, hebu mpatie ndugu Mike nimsalimie tena. Unajua uzee ndio ushaingia, hata nishamsahau jina. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Mose.
Mose. Mose, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako ni dini gani?
Dini ya Yesu Kristo.
Yako ni ya Yesu Kristo. Hii dini ya Yesu Kristo inaitwaje? Niangalia. Inaitwaje?
Hii ya dini ya Yesu Kristo.
Hiyo dini ya Yesu Kristo inaitwaje?
Ni ile mtu anaitanishwa na hiyo jina ya Yesu Kristo.
Oh, ya Yesu Kristo. Hiyo dini sijaijua. Pengine ungetupatia jina. Unajua kule Ukambani kuna dini ya Yesu pia wanasema ni ya Yesu, inaitwa Kavoronokia. Ndio hiyo? Au sio hiyo? Haya, ukienda hapa Uluyani kuna ingine wanajiita ADC, ndio hiyo? Tumia mic.
Hapana.
Sio hiyo. Kule Nairobi ama hapa Nairobi Mukuru Kayaba kuna moja inaitwa Helicopter of Christ. Ndio hiyo?
Hapana.
Bado. Haya, kule kwetu Nyeri kuna ingine inaitwa PPC. Hiyo ndio hiyo?
Ano.
Bado. Ama ndio hiyo inaitwa KBC?
Hapana.
Bado, sawa. Umesema humjui mtu anaitwa Wambugu?
Simjui.
Hebu nikuitie umuone leo Ustadh Yusuf Wambugu. Ukaha nini mani? Huyu ndio mwalimu wetu, ya? Amir Yusuf Wambugu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hebu mpatie maiki hapo, ako nayo. Njoroge kuhana atia?
Koru.
Njoroge, nasikia unaficha ficha mpaka dini yako. Kwani hutaki tukufuate?
Kila mtu ako na dini yake.
Hiyo ni balaa. Dini moja ndio inafaa kupeleka watu mbinguni. 7:13 Mathayo.
7:13.
Na ukienda na kila mtu yako, si tutapotelea katikati. Sasa kila mtu na yake, huyu huko, huyo kule, haiendi hivyo. Teremka chini.
Inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Yesu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana,
maana mlango ni mpana,
na njia ni pana iendayo upotevuni,
na njia ni pana inayoenda upotevuni.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndio.
Bali mlango ni mwembamba imesonga iendayo uzimani.
na njia Mpe. Kumbe njia ni ngapi?
Mbili.
Moja ya kwenda motoni, na nyingine ya kwenda wapi?
pana ya Baba Mbinguni.
Hakuna haja ati kila mtu ashike yake, lazima tushike ile inaelekea wapi?
Mbinguni.
Na unajua inayoelekea mbinguni ni ipi?
Hii ya Baba.
14:6 Yohana, hiyo ndio ya kwenda mbinguni.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu
Usipopitia hiyo unaenda motoni.
14:6.
Ehe, Yohana.
Hii hapa.
Ndio.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Inasema nini? Ndio. Safi. Ndio. Mtu
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Patie mic. Umesikia njia already tumepewa. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
Uzima.
Saidi anapenda kujisikiza. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, sawa? Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo njia already tumeona. Kumbe njia ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo mimi na wewe inatakana tufuate nani?
Yesu Kristo.
Mpatie huyo maiki. 2:4 waraka wa kwanza wa Yohana.
2:4.
Pole. Sisi hatuweki mtu mbali na Yesu Kristo. Unajua kuna watu watakaa, oh, wale Waislamu ni wapiga Kristo, oh, wale Waislamu ona matioĩ Jesu, arĩa mahũranaga na Jesu. Icio nĩ irumi nĩ gũtũruma tũhũ. Ithuĩ tũrĩ andũ a Jesu. Thikĩrĩria maandĩko. Teremka chini.
Inasema yeye asemaye nimemjua
Ndio. Ukisema unamjua Yesu
wala hazishiki amri zake ni muongo,
wala ushiki amri za Yesu, wewe ni muongo. Ehe.
Wala kweli haimo ndani yake.
Wala kweli haimo ndani yake. Ehe.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Ndio. ukweli Mpe. Kumbe lazima tushike neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Na hilo neno la Mungu Yesu anatuambia nini tena? 11:29 Mathayo.
Inasema Jitieni nira yangu.
Ndio. Ndio mwimbaji akaimba akasema, ngwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda. Hau niho tũrĩ. Teremka chini.
Aya, inasema jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu mimi Yesu,
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
ndio Mpe mic. Unasikia maneno?
Na Yesu.
Bado tuko pale pale kwa nani?
Kwa Yesu tu.
Lazima tujifundishe kwa Yesu kwa sababu Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sawa?
Yeah.
Kama aliingia kanisani tunaingia wapi?
Kanisani.
Akiingia kwa msikiti tunafuata wapi?
Huko.
Bora tunafuata nani?
Yesu.
4:16 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka.
Acha tuone kama tutamkataa leo ama tutaendelea kumfuata.
4:16.
Wangu mimi nampenda penda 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 penda. Teremka chini.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
Na siku ya Sabato,
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi.
Safi.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie Njoroge, unasikia maneno mazuri.
Na Yesu.
Kumbe Yesu ana desturi. Huku kwetu Kikuyuni tunasema kamutugo. Kamutigo ka Jesu, maana hapa niko Ukikuyuni, hapa tuko Kiambu County, Ruaka, mahala inaitwa Gathanga. Muchatha constituency. Yaani tunaijua yote in detail. Hapa tuko nyumbani. Kamutugo ka Jesu ama tabia ya Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua hii sinagogi? Ni nini?
Hali alizaliwa.
Ni mahala alimezaliwa. Wewe na Biblia na mimi nani mkweli?
Ni Biblia.
Tuoneshe waandishi wa Biblia walijua hili neno ni gumu, wakatuwekea tafsiri. Wanatuambia sinagogi ni nini?
Hii hapa muonyesha kabisa.
ndio Muoneshe.
Haya, sinagogi wanasema maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
ndio Mpe hiyo, naangalia mara mbili. Iko hata kwa Biblia yako ya Kiswahili kaangalie. King James Version iko katika ukurasa 1229 andiko la 4 katika letter S. Same na Union Version inatuambia sinagogi ni nini? Njoroge.
Inafanya.
Njoroge. Biblia yatwĩra thinagogi nĩ ndũ?
Ĩyo ndiũĩ.
Oh, akĩrigwo kũmenyana nĩ yakĩandĩkwo hau. Hata kĩrĩ niĩ nyandĩkĩte, mimi mwenyewe nimezaliwa juzi. Hiyo Biblia mwenyewe nimenunua. Sasa ukikosa kujua mimi nitajuaje?
Msikiti wa Yahudi.
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi akaingia wapi?
Msikitini.
Wanaoingia msikiti ni watu wa dini gani?
Wayahudi.
Wayahudi kabila. Akiingia kwa msikiti anakuwa nani? Ni kama Wakikuyu wanaingia kwa msikiti. Hapa kuna Wakikuyu wanaingia hii msikiti ya Gathanga. Wakiingia ndani wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Myahudi, Mkikuyu, Mkisii, Mkenya, yani Muganda, Mtanzania, Mchina, Wakiingia kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Waislamu.
Na Yesu alikuwa Myahudi akaingia kwa msikiti anakuwa nani?
Waislamu.
Unaona sasa Njoroge? Na wewe si umeokoka?
Eh.
Na wewe ni?
Mimi ni Mkristo mimi.
Na Yesu ni?
Kristo.
Kristo ni jina lake.
Eh.
Nikisema Njoroge inaweza kuwa dini.
Haiwezi kuwa dini.
Kwa sababu Njoroge ni jina la nani?
Yangu.
Mpe huyo maiki. Mathayo 1:16.
Kitabu ni cha Mathayo.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona ana. Hapo kwa Yesu ndipo tupo. Hakuna kutoka kwa Yesu. Sisi ni wafuasi wa Yesu. Tena arĩa meragwo karinga nĩ ithuĩ arutwo a Jesu karinga. Teremka chini.
Yaani wanafunzi au wafuasi sugu Inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
wa Bwana Yesu. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Mpe maiki. Kumbe Kristo ni jina la nani?
Kristo ni jina ya Yesu.
Sio nini?
Sio dini hiyo.
Kwa hivyo wewe ukisema Mkristo ina maana Njoroge tunajua hauna nini?
Sina dini.
Na kweli, maana ungekuwa na dini ungemfuata Yesu wapi?
Msikitini.
Wasemaje leo upate hii dini uende msikitini?
Leo.
Njoroge kwanza umevaa suti mzuri na Yesu alivaa suti?
Hapana.
Alivaa nini?
Alikuwa anavaa nguo za
Tumia mic. Alivaa nini?
Hakuwa anavaa suti.
Alikuwa anavaa
nguo za
3:11 Luka, nikusaidie. Sijasema ni makosa kuvaa suti. Suti unaweza vaa, lakini Yesu alivaa hivi. Sikiliza.
3:11 kitabu ni cha Luka.
Ndio.
Inasema na 3:11.
Usisome vitu vyako hapo.
Vitu vyangu. Haya, 3:11 ninayo, kitabu ni cha Luka.
Ndio.
Haya, inasema hivi.
Inasema nini?
Hii hapa inasema, akawajibu akiwaambia.
Yesu anajibu anasema,
mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Mpe. Unasikia Njoroge? Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Unaijua kanzu? Ni gani?
Nguo.
Gani hiyo?
Kanjo. Kanjo ni ũhoro wa ũhoro-inĩ wa Ngai.
Wewe, hii nguo nimevaa inaitwa nini?
Hiyo sielewi.
Hii ndio inaitwa kanzu. Ndio walivaa kina Haruni na Yesu. Sikiliza hapo 14, 16:4 Walawi. Hii ndio naambio nikiwa na mbili nikupe moja, na mimi niko nazo hapa. Gunia mzima nataka nikupe. Ukivaa ũngĩthiĩ kanitha mangĩũrwo. Teremka chini na niguo Yesu ekĩraga.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
ndio Atavaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio.
Atafungwa ule mshipi wa kitani. Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndio
hayo ndio mavazi matakatifu.
Mpe. Sau tuko dawa mashinani hapa, kunaitwa Gathanga, Kiambu County, ndani kabisa, ndani ndani. Kumbe kanzu ni katika mavazi
takatifu.
Na Yesu alivaa nini?
Kanjo.
Na Waislamu wanavaa nini?
Kanjo.
Wanaingia msikiti kama nani?
Kama Yesu.
Na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Kama nani? Ta Njoroge ta ndeithia. Ona ndigĩkũheire matũhũhũ maingĩ. Ngũheire ũhoro ndakũhe ndakũhe ndariganĩrwo nawe no ũkorwo na ũhoro ũngĩhe. Wewe unaenda kanisani kama nani?
Nĩ ithuĩ ithuothe tũcaragia o Jesu ũcio ũmwe.
Ai, na tũtiakĩona Jesu akĩrĩ mũthigiti. Wakĩmũcaria kanitha na ndakĩrĩ kuo. Wakati wa Yesu hata hakuna kanisa. Kanisa ya kwanza ni ya Catholic. Yako hata hujatangaza. Yako ulificha, sijui ulisema ni kanisa ya Yesu, sijui ni gani hiyo. Ulificha kabisa. Nilisubiri uitangaze kama ni ACK AIPC, ulificha. Kanisa ya kwanza duniani ilikuwa ni Catholic.
Imejengwa kule, inaongozwa na Baba Mtakatifu Benedict the 16th. Hizi zingine PCA, AIC, CPK, zingine hata zimeanza hapa Kenya tu. Wanafikiria Israeli kuna CPK? Hakuna. Mokorino unafikiria yuko pale Uganda? Joshua kiruga makihita niye na nyumba yakwa yothe tulituka. Unafikiria iko Tanzania hiyo? Hizo zimeanzaanza tu umuhumu tu. Na zile za kina Kanyari unaambiwa ukitoa 100 utapata shilingi 7,000. Unasikizaga Chief TV?
Naiona.
Anasema ukitoa shilingi 200 sijui unapata elfu ngapi. Si yeye achukue hizo akutumie hiyo 200. Bwana yeye asisubiri hiyo ya Mungu. Yeye anataka wewe upate ya Mungu, yeye apate yako. Kwa nini asichukue ya Mungu yeye? Hauoni huo ni ukora wa hali ya juu?
Wajua ilikuwa imetangazwa lazima ionekane siku ya mwisho.
Oh, hiyo. Naona unakubali kwamba kunao waongo.
Wengi sana.
Na wataibia watu kwa jina la Yesu. Na wako wengi. Wanasema wanaponya na wagonjwa tumejaza mahospitalini. Na hakuna mgonjwa wa hospitalini anapona. Ama ulisikia pastor anaenda hospitalini anaamusha watu kwa wodi wote wanaamuka?
Hapana.
Hiyo yote ni stealing in the name of the Lord. Ndio unasikia ukimfuata Yesu unapata uzima. Yesu anaenda msikitini, mambo ya Yesu yote ni ya Kiislamu. Sikiliza maneno 13:5 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Yaani watu wa Gathaga, mkitaka uzima njooni kwa Yesu. Tunawaita kwa Yesu. Najua wengine, oh, mnahubiri Muhammad ama mnahubiri Yesu? Tunahubiri Yesu leo. Maana nikihubiri Yesu nimemhubiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Rehema na amani ziwe juu yao wote. Kwa sababu ukiwa umemfuata Yesu, umemfuata Muhammad. Kwani kuna tofauti? Hakuna tofauti.
Hakuna.
Muhammad na Yesu wametoka kwa Mungu. Dini waliokuja nayo ni ile ile moja. So ukifuata Yesu direct umefuata Muhammad, na ukifuata Muhammad direct umefuata Yesu. Wale ni mabrothers. Tena manabii wote Mwenyezi Mungu anasema ni kizazi cha wao kwa wao. They are one generation. Wote ukiangalia manabii msururu wao, their family walikuwa familia moja. Upo?
Nipo baba.
Soma hilo andiko.
Inasema kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Mpe maiki. Yesu anafanya nini?
Anaosha wanafunzi miguu.
Ametumia jina hapo linaitwa
Kutawadha.
Unajua tafsiri ya neno kutawadha?
No.
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia. Ndio Biblia ikatengenezwa ikaandikwa ikiwa na kamusi. Inatueleza kutawadha ni kufanya nini?
Nawa hasa kabla ya kushali.
Kumbe kutawadha ni kunawa kabla ya nini?
Ya kushali.
Kumbe anayesali ndiye anafanya nini?
Anatawadha.
Na wanaotawadha ili wasali kina nani?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anafundisha nini? Sikiliza hata Musa 30:17. Nyinyi hata kanisani mliweka maji tu kwa sababu ya corona. Kanisani kulikuwa hata hakuna maji. Corona ilipokuja ndio mkaweza kuweka maji. 30:17.
Wana sanitize. Inasema
Ya kusanitize.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa na kumwambia,
fanya na birika la shaba.
Hakukuwa na mifereji kama tulionayo sasa. Musa anaambiwa fanya na birika la shaba,
Na tako lake la shaba,
na tako lake la shaba ili kuogea,
ili kuogea, Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu.
Na wewe Musa utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
Nawe utalitia maji.
Na wewe utalitia maji.
Na Haruni na wanawe,
Na Haruni na watoto wake
wataosha mikono yao,
Wataosha mikono yao
na miguu yao humo, hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
na miguu yao humo, ya kukutana. Mpe maiki. Unasikia maneno mazuri.
Nasikia.
Kumbe ili waingie ndani ya hema ya kukutania walikuwa wanaosha mikono na nini?
Miguu.
Ndio tunasema kufanya nini?
Kutawadha.
Nyinyi mnafanyaga hivyo kanisani?
Hapana.
Ina maana hamfuati nini?
Sheria.
Hey, ndio hiyo. Karibu kwa Uislamu ndugu yangu. Uko na swali la kutuuliza?
Nitauliza.
Uliza.
Wajua huwezi force roho yako ingie mahali haitaki.
Ni kweli, ni kweli. Hiyo ni kweli. Huwezi force, na pia usahau kwamba Mungu ameumba jahannam na ameumba pepo. Na kila mahala kuna wafuasi. Hatuwezi kufuata njia moja sote. Ehe, sawa. Uliza.
Sina ingine.
Hauna ingine?
Mimi sina ingine. Maneno ni ya ukweli.
Hiyo maneno umesikia ni ukweli.
Ni ya ukweli, lakini mtu anafuata njia ile anasikia anataka.
Allahu akbar. Yaani kwanza ameprove na ameweka trick maneno haya ya Biblia na ya Uislamu. Lakini hivyo hivyo kufuata ndio gumu mpaka roho itake. Na wewe pia umesema umeokoka. Na Yesu kuna kitu alisema 19:25 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 19:25.
Ndio. Na ukiwa na swali unakaribishwa. Usiseme oh, Waislamu walikuja wakahubiri Gathanga wakatuacha hivyo. Ukiwa na swali unakaribishwa. Ehe.
Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema,
Ndio. Yesu alisema itakuwa shida sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini ni rahisi ngamia kupenya tundu la shindano. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakamuuliza Yesu nini? Ehe.
Ni nani basi awezaye kuokoka?
Ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu, kwa wanadamu, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Yesu anawauliza wanafunzi, wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini?
Kuokoka.
Ina maana wao hawajafanya nini?
Hawajaokoka.
Na wewe Njoroge umefanya nini?
Nimeokoka.
Umeshinda wanafunzi wa Yesu. Umeokoka. Yesu akawaambia kwa wanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Na wewe ni nani?
Ni mwanadamu kale.
Na Yesu anasema kwa mwanadamu kuokoka haifanyi nini?
Haiwezi okoka.
Na wewe umefanya nini?
Na nimeokoka.
Hatari sana. Mpe huyo maiki. 1:5 Petro wa kwanza.
Haya.
Mimi nakwambia ukweli.
1:5.
Petro wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Petero 1:5 hii hapa inasema.
Inasema nini?
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, hata mpate wokovu,
hata mpate wokovu,
wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe. Kumbe wokovu ni wakati gani?
Dakika ya mwisho.
Mwisho umefika?
Hai, bado.
Kwa hivyo wokovu tunasubiri wakati wa lini?
Mwisho.
Saa hii hauwezi sema umefanya nini?
Umeokoka.
Maana ukisema umeokoka uko na dhambi.
Mimi sina dhambi.
Wewe hauna?
Mimi sina.
1:8 waraka wa kwanza wa Yohana. Njoroge hana dhambi.
Kabla uendelee nitakuuliza swali.
Uliza.
Maana wewe unahubiri hii neno. Unaweza sema ni kuokoka ama ni Mungu amekusikilia huruma.
Mpe huyo maiki. Kwanza 1:8 waraka wa kwanza wa Yohana, alafu nikueleze yangu.
Haya, inasema Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
ndio. Mpe. Kumbe Njoroge ukisema hauna dhambi unajidanganya nani?
Mimi.
Huwezi kudanganya wewe, madhambi uko na mingi. Mhubiri 7:20. Wewe huwezi kutudanganya ukisema huna dhambi unajidanganya. Wewe ndio unajidanganya, sina dhambi, sina dhambi. Unajidanganya mwenyewe na ukweli hauna.
Sisi twajua umejaa madhambi magunia. Teremka chini.
Inasema, bila shaka, hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Ndio. Bila shaka Njoroge, hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye afanya mema asifanye dhambi.
ambaye afanya mema Mpe. Unasikia Njoroge?
Nimesikia.
Hakuna mwanadamu ambaye hafanyagi nini?
Dhambi.
Kwa hivyo hauwezi sema umeokoka hauna nini?
Sina dhambi.
Maadamu wewe ni nani?
Mwanadamu.
Kwani kanisani mnasomeaga Biblia imeinama? Mimi nashangaa. Kwani Biblia ya kanisani mnasomeaga aje? Umeniuliza mimi nitasemaje? Mimi nimeongozwa, sio kwamba nimeokoka. Nimeongozwa katika njia iliyonyooka. Tumeongozwa sisi. Waislamu wako katika uongofu, yani katika sirata mustakim, njia iliyonyooka. Tuko katika njia ile ya sawasawa, lakini kuokoka tutaokoka. 2:21 Qur'ani.
Haya, Qur'ani.
Al-Karim 2:21 Suratul Bakara, wanasema ng'ombe, sura ya ng'ombe.
Wacha tumshuhudishe ndugu yetu Qur'ani, pengine hata hajaiona.
Huyo hajaona. Njoroge, ulishawahi kutana na Qur'ani?
No.
Haujawahi ona, si ndio?
Mimi natumiaga Biblia ya Kikuyu.
Hata Qur'ani tuko nayo ya Kikuyu. Inaitwa Qur'ani Theru. Ipo.
Haya.
Ndio.
Hii hapa inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Enyi watu,
Mwenyezi Mungu anazungumza na watu. Anasema enyi watu,
mwabuduni Mola wenu ambaye
mwabuduni Mola wenu ambaye
amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ili mpate kuokoka.
Mpe. Kwa hivyo tunafaa kumwabudu Mungu ndio tupate kufanya nini?
Kuokoka.
Na kuabudu, tunaabudu mpaka siku tutafanya nini?
Tutatoka hapa duniani.
Kwa hivyo kuokoka ni baada
ya kukufa.
Ndio hivyo. Mungu akisema wewe huendi motoni, unapata uzima wa milele. Hapo umefanya nini?
Utakuwa umeokoka.
Lakini hapa duniani tufanye ibada. Na Yesu anasema tufanye nini? 1:14 Marko.
Marko 1:14.
Hapa unasomewa Biblia namna ilivyo.
Ni uhoro kimurukio. Haya, inasema
Kimurukio nĩ tũkũria Hamisi nĩ gĩtũ. Teremka chini.
Uhoro cararuku. Haya, inasema Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
ndio. hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu.
Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya Mungu
akisema,
Yesu alikuwa anasema,
wakati umetimia,
wakati umetimia,
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni
tubuni, tubuni, na kuiamini Injili.
Mpe. Yesu anasema tutubu na kuamini nini?
Injili.
Kwa hivyo kazi yetu ni tufanye nini?
Tutubu dhambi.
Sio tusemage hatuna. Kazi yetu ni kutubu, tukae tukitubu dhambi.
Najua kila binadamu anakuaga na dhambi.
Ni kweli. Lakini wewe ulikuwa umejidanganya ukatuambia hauna. Hiyo ni uongo. Ukisikia binadamu anasema sina dhambi, huo ni uongo. Macio ni maheni piũ. Njoroge, ũhoro ũrĩ mũhe. Na Jesu ndathire kanitha, nimekueleza. Na kanisani wache kwenda. Anacheka.
Thiĩ kũ?
Ati ũthiĩ kũ? Kaĩ Jesu athiaga kũ?
Ngwĩrire ũndũ ũmwe. Ndũngĩringĩrĩria ngoro.
Sawa.
Na tũtingĩiganĩra handũ hamwe.
Jesu athiaga ha?
Nĩ mũthigiti.
No we ũthiĩ kũ?
Nĩ kanitha.
No mũini arainire arauga atĩa? No mũini arainire arauga atĩa?
Ũrĩkũ?
Mũini ũngĩ arainire arauga caitani tũrĩ tha ũingĩrĩire kũ? Ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. No nĩwaigua rwĩmbo rũu?
Nĩndĩrũiguaga.
Atĩ gĩtĩ kĩa ngoma kĩrĩkũ? Gĩtĩ gĩa caitani kĩrĩkũ? Tũgũcokia Biblia nĩ yuge. Wengera ũcio. 2:12 Ufunuo Yohana.
Ufunuo wa Yohana.
Shetani State House ni huko kanisani, State House yake.
Anasikia gumu sana kusema hivyo, lakini ndo ukweli wa mambo. Inasema
Mambo yalivyo.
Yeye aliye na sikio,
Yeye ambaye ako na sikio, angĩkorwo nĩ ũrĩ na gũtũ, na wewe sio sikio, uko na mawili, we na matũ. Yeye aliye na masikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Mpe. Kumbe wanaambia kina nani?
Roho ũrĩa arera makanitha.
Tebu tuigue marerwo atia. Teremka chini.
Inazidi na kusema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Twende 12.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Haya.
Ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali kuwili.
wenye makali
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
hapo kanisani ndio Mpe. Unasikia maneno Njoroge?
Naisikia.
Kumbe kiti cha shetani kiko wapi?
Huko huko tu.
Huko huko wapi?
Kanisani.
Na wewe unaenda wapi?
Wajua hatuendagi kanisa ati juu ya saitani anakaa huko.
Mnaenda juu ya nini?
Kila mtu ataenda laini yake vile anataka yeye mwenyewe.
Na mimi nakwambia huko ukienda, si ulikuwa leo? Unapata nini? Mpe huyo maiki. Wakorintho wa kwanza 11:17.
Wakorintho ni wa kwanza.
Hiyo inaitwa operation funga makanisa. Hizo maandiko nimeanza kutoa ni balaa.
11:17.
Ni maandiko balaa bin blue. Teremka chini.
Inasema Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba,
ndio. lakini katika kuagiza haya hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara,
isipokuwa mnapata hasara tupu. Wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nusu na sadiki.
ndio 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 nami Maana kanisani,
kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Mpe. Kumbe kanisani kuna nini?
Na hasara.
Kuna nini kanisani?
Unaambia kuko na hasara, lakini kwangu hakuna hasara.
Imejaa huko hasara tupu. Huko hakuna faida.
Kwangu hakuna hasara.
Kwani Faida gani?
Kuko na faida. Kwangu.
Faida gani?
Kuko na faida.
Kwako ni kanisa gani inaitwaje?
Kanisa inaitwaje?
Tujue kama ina faida. Si ni hizi tu za kufunguliwa Gathanga hapa, New Apostolic Deliverance. Kwani unafikiria zina faida gani? Yesu atoke ashuke kutoka mbinguni pap, angechanganyikiwa. Ni vile mlikuwa na makanisa mpaka ya family, kanisa ya bibi na bwana, Pastor Mr. and Mrs. Njoroge. Wewe ndio pastor mkuu, pastor mdogo ni bibi yako. Hamuoni vile mnapeleka Wakristo baya? Hatari. Na wewe kwanza unakaa unahubiriji. Wewe ni mhubiri? Eh? Sijakusikia. Wewe ni pastor? Ai. Ati?
Mimi nahubiri neno.
Wewe ni evangelist?
Hapana.
Ni?
Mimi ni pastor.
Wewe ni pastor?
Sijafika huko bado.
Lakini uko karibu.
Eh.
Hey.
Nĩ kiugo kiuga mũndũ akarĩhwo wĩra ũrĩa arutaga. Iwe ũrute waku ndute wakwa.
Rĩu we ũkarĩhwo kĩ na nĩtuona Jesu arĩ mũithĩramu ũngĩrĩhwo ũheo kĩ we rĩu?
Ĩhĩ ndũngĩngarũra.
Tiga ũthire ũrugwo, tiga ũthire ũrugwo ũtuĩke chips cia jahanamu rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũngĩheo we?
Ni ndũngĩngarũra.
Niĩ ndigakũgarũra.
Bas.
Nĩ Jesu ũrĩa ndĩramuona.
Ndũngĩngarũra niĩ.
Hi. Nĩwamakia.
Mũndũ aikare harĩa araigua ngoro ĩke. Ngwĩrire njĩra nĩ igĩrĩ.
Niĩ acha. Njĩra nĩ ĩmwe na nĩyo ũ.
Na nĩyo mũndũ ecagũragĩra.
Na ĩyo njĩra nũ?
Eh?
Tuonire njĩra ĩyo nũ?
Njĩra igĩrĩ.
Na njĩra ya ma nĩ gũbuata ũ?
Jesu.
Na tuonire Jesu athiaga kũ?
Onongo athiaga mũthigiti.
Na athiaga kũ?
Ĩ kĩgongona-inĩ.
Kĩgongona kĩrĩkũ? Kĩu gĩa ngoma?
Ti kĩa ngoma.
Kũu twerwo ngoma nĩwe ũigĩte gĩtĩ gĩake kũu.
Gũtirĩ.
Nĩ ndakiuga kana nĩ maandĩko?
Gũtirĩ. Gũtirĩ.
Niĩ nani ndigũkũrazimisha. Ũhoro ndakũhe 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an.
Pastor Njoroge amekutana na vitu hajawahi soma milele.
Inasema
hii inaitwa University ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa unapata kila kitu. University ya Muhammad hiyo unahitimu ukiingia ndani, unatoka na degree ukiwa professor.
Bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
bila shaka ni nini? Mpe. Qur'ani inasema dini ya haki ni hiyo, ni Qur'ani, si ndio? Biblia inasema nini? Wakorintho wa kwanza 15:18. Hizi maandiko ni nyundo. Umesema wewe ni mhubiri, lazima upewe saizi yako.
15:18.
Ndio.
Inasema Na hapo wao nao waliolala katika Kristo Wamepotea.
Inasema nini? ndio wamefanya nini? Mpe. Pastor, kumbe nyinyi na Ukristo wenyu mmefanya nini?
Hapana.
Hapana.
Hebu tuongee.
Tuongee sasa.
Maneno ni ya ukweli, sikatai na maneno. Lakini usinipeleke mahali mimi sitaki. Maneno ni ya ukweli.
Ndio. Pastor hakuna kile anakataa. Neno amekubali, lakini yeye atabaki kuwa Mkristo. Na wala sitatulazimishi. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Na Gathanga Waislamu tupo. Mashaallah. Wakristo wa kweli. Kai wako tu. Naomba nimsalimie huyu. Njoo unisalimie Mkristo kadevu. Hiyo yako inakaa, unakaa Muislamu tu. Karibia tu, mwekee kiti hapo. Uzuri nashukuru sana Njoroge. Wewe ni mwaminifu. Na ni mkweli. Na ukienda hivyo Mungu atakuongoza zaidi. Nimefurahi sana. Wewe sio mpiga neno. Na hilo ndio jambo moja ambayo ni advantage moja kubwa kwako. Upigi neno la Mungu.
Ile kitu mnanifurahishanga.
Ndio.
Kuongea mnaongeanga ukweli.
Ndio.
Lakini hebu nikwambie kitu moja nikienda.
Sasa hapa toboa.
Usiumize roho ya binadamu.
Ndio.
Ya pili. Huwezi waambia toka pale uende hapa.
Ndio.
Lakini kuongea kwako naenda niende nifikirie hizo maneno.
Kweli.
Unaona? Lakini huwezi
Nisifinyilie sana. Na ndio nasema niache.
Yani tũngĩthinĩkĩrĩria no ndathi ndathoma maandĩko rĩ, nĩ mama.
Nĩguo.
No ngoro rĩ, ngoro nĩyo ĩragwo nĩyo mũndũ ĩtĩkĩre kana ĩre
Ĩrege, nĩ ma. Nakubali kabisa. Huyo ni mkweli na ni mwaminifu.
Thengio mũno.
Na ni mwaminifu.